Mimba ya mtoto inapofikisha miezi 9 inastahili kuzaliwa, inastahili kuzaliwa, na kama haitazaliwa kwa njia ya kawaida inaweza kulazimishwa izaliwe. Hata kama tutalazimisha maono yako kuzaliwa, bora ule mtoto akaweze kuzaliwa, na tuhifadhi mama na tuhifadhi mtoto katika jina la Yesu. Na Mungu hufurahishwa na watu walio na maono.
Bwana makofi mazuri. Amen. Basi nataka kutoa shukurani kwa Mungu kwa kunipa nafasi kama hii ya kusimama kwa hii madhabahu ya kiajabu. Haleluya. Na hata ninashukuru Mungu kwa sababu ya baba wa hii madhabahu kwa kuniruhusu kusimama hapa. Haleluya. Madhabahu sio mahali ati kila mtu anaweza simama kwa sababu ni mhubiri. Ni neema, ni neema. Bwana asifiwe sana. So ninashukuru Mungu hata kwa sababu ya rafiki yangu Apostle Kasomo kwa kuniunganisha na Overseer Wangoa. Ni baraka kubwa. Amen. Ni baraka kubwa. Si hatungejua, nilikujua tu kutoka mbali mbali, lakini sasa huyu ndio amefanya sasa tuwe marafiki.
Amen.
Amenifanya tuwe marafiki, na ni rafiki wangu mzuri na ni rafiki wako.
Amen.
And I thank God for that. It is such an honor, it is such a privilege hata kuja katika mahala hapa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na mahala hapa kuna neema ya Mungu, neema kubwa. Amen. Na ukitaka kujua mahali kuna neema, hata tazama yale maono yako pale.
Amen.
Unaona kama mahala hapa kuna maono madogo? Ah, bana. Hii kanisa haina maono ati tu maono kidogo kidogo namna hii. Hapa ni maono makubwa. Na kwa hivyo kama kuna mahali hata wewe maono yako inaweza panuliwa ni hapa.
Amen.
Maono makubwa huwa ina attract maono makubwa. Kwa hivyo yule aliye na maono makubwa anastahili kujiunganisha na mahali anaona kuna maono makubwa. And this is the place to be. Amen.
Amen.
Kama mimi ningekuwa katika ninaishi kwa hii kaunti ya Embu, ya Kirinyaga, ya Murang'a, mimi nasikia hata ya Masaku, sababu nasikia zote ziko katika mahala hapa. Hii ndio ile kanisa mimi ningekuwa ninashiriki, sababu hapo ni mahali kuna Mungu na ni Mungu anaye na kuna maono makubwa. Amen. Kwa sababu katika mahala hapa nayo maono yangu itaweza kupanuliwa. Bwana asifiwe sana. Now, nataka tu tuweze kusoma scripture moja hapa ili tukaweze kuomba katika Revelation, kitabu cha Revelation chapter 12. Kabla hujaketi, wacha tusome kitabu cha Revelation chapter 12 na Bwana atatubariki. Kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo ndio ile kitabu inakuanga mwisho, kitabu cha mwisho katika Biblia yako. Amen. Si sasa umejua? Bwana asifiwe sana. Haya basi. Itaanza tu from verse 1. Nataka usome na mimi ndio baadaye tuweze kuketi. The Bible says, Revelation chapter 12 from verse 1. Now a great sign appeared in heaven. A woman clothed with the sun, with the moon under her feet, and on her head a garland of 12 stars. Then being with a child, she cried out in labor and in pain to give birth. Another sign appeared in heaven, and behold, a great fiery red dragon, having 7 heads and 7 horns and 7 diadems on his hands. His tail drew a third of the stars of heaven and threw them to the earth. And the dragon stood before the woman, who was ready to give birth, to devour her child as soon as it was born. Baba, ni asante kwa sababu ya neno lako. Tumefungua mioyo yetu, Roho Mtakatifu ukaweze kutuhudumia, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Naomba ukaweze kuketi. Biblia inasema ya kwamba na ishara kubwa ikaonekana pale mbinguni, kukaonekana ishara kubwa, na katika ile ishara
Akaonekana mwanamke aliyekuwa amevaa jua na mwezi na hata nyota. Na Biblia inasema ya kwamba huyu mwanamke, na wakati Biblia inapoongea kuhusu mwanamke, sana sana huwa inaleta picha ya biharusi wa Yesu. Kwa hivyo tunaweza kuongea kuhusu kanisa, na Biblia inasema ya kwamba huyu mwanamke alikuwa mjamzito. Kwa hivyo alikuwa na maono, analea ndani yake. Alikuwa na matarajio, alikuwa anatarajia kutimiza katika maisha yake. Alikuwa na baraka, alikuwa anagojea. Biblia inasema ya kwamba na huyu mama wakati wake wa kumzaa mtoto ukafika. Sababu kila maono lazima iwe na wakati wake wa kuzaliwa. Na pengine umekuwa na maono hapa na unasikia kama imechelewa sana. Leo tuko hapa kutabiria maono yako ili ikaweze kuzaliwa. Kwa sababu maono inapofikisha ama mimba ya mtoto inapofikisha miezi 9 inastahili kuzaliwa. Inastahili kuzaliwa. Na kama haitazaliwa kwa njia ya kawaida, inaweza kulazimishwa izaliwe. Hata kama tutalazimisha maono yako kuzaliwa, bora yule mtoto akaweze kuzaliwa, na tuhifadhi mama na tuhifadhi mtoto katika jina la Yesu. Na Mungu hufurahishwa na watu walio na maono. Mungu hufurahishwa sana na wale watu walio na maono katika maisha. Na maono moja na muhimu sana katika maisha ya binadamu ni mtu aliye na maono ya kuingia mbinguni, ya kumuona Mungu, ya kuishi na Mungu. Hiyo ni maono mzuri sana. Na maono ingine hapa duniani muhimu ni maono ya kumtumikia Bwana, kumfanyia Bwana jambo fulani. Na maono mengine mzuri ni ya kujijenga jamii yako, kwa sababu hata jamii yako ni kazi Bwana amekupatia. Haleluya. Tuna mtu hapa aliye na maono? Kama uko na maono, inua mkono wako. Kwa sababu kama mtu hana maono, basi huyo ni mtu anahitaji maombi. Maombi. Awekelewe mikono na apakwe mafuta hapa na mitume, ili ukaweze kuconceive maono. Kwa sababu ni muhimu uwe na maono. Kama mtu hana maono, unakuta kwamba anakosa tumaini katika maisha yake. Asiye na maono huwa anakosa tumaini katika maisha yake. Wakati huwa anasikia ati watu wamejinyonga, watu wamekunywa dawa. Mama moja juzi alikuja akaniambia kwamba mimi pastor, mimi nilisikia vibaya sana. Nikamuuliza kwa nini? Ati siku moja mimi sasa nikasikia mimi nimefika mwisho, na nikasema sasa nataka kumaliziwa haraka. Nikaenda pale kwa bypass na nikagojea magari, nikahesabu ya kwanza, ya pili, ya tatu ikatokea. Alafu nikaona ile tikatika kubwa ile inakuwaga na kishafo kikubwa ile inaendaga namna hii. Unajua hiyo tikatika huwa inakimbia sana. Sasa nikajua hii ndio itanimalizia rahisi. Sasa yule mama akangojea pale kwa barabara. Akangojea, akangojea, tinga ikakuja, ikifika hapa akaruka barabara. Kumbe naye driver wa ile tinga alikuwa sharp. Akakanyaga brake mara moja, ile tinga ikarukaruka barabarani. Sasa kila mtu sasa akashangaa ni nini kimetendeka. Driver wa tinga akatoka. Sasa naye mama akapiga nduru akaanza kulia. Sasa kila mtu anashangaa. Wanafikiria ati mama amelia ati kwa sababu ya vile amestuliwa na ile tinga. Kumbe Kwa sababu ya frustration anamwambia Mungu, Mungu, na unaruhusu hata sasa nikakosa kukufa na vile nilikuwa nimejipanga. Hiyo ni ishara ya mtu kukosa nini? Tumaini. Kukosa tumaini. Na kukosa tumaini ni mtu kukosa maono. Hebu inua mkono wako mwambie Mungu, naomba Baba uweke maono na maono makubwa katika moyo wangu. Baba, panua maono yangu, panua hema yangu. Baba, nipe maono ili niishi katika maisha yaliyo na tumaini, niishi maisha yaliyo na tumaini. Weka maono ndani ya moyo wangu na iwe maono makubwa. Maono siwezi kufanya peke yangu, ndiposa Bwana, maono itakayenifanya nikutegemee, sababu maono mengine lazima uweze kutegemea Mungu. Ukiwa na maono kidogo basi, maono kidogo hata haiwezi hauhitaji Mungu. Lakini ukiwa na maono makubwa kama vile Obasia naona kama ako na maono makubwa. Hii maono huwezi peke yako. Hii maono lazima umtegemee Mungu ili ukaweze kuyakamilisha. Na kwa hivyo hii ni maono ya Mungu. Maono kidogo hiyo haikuangi kama maono ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Basi na Biblia inasema ya kwamba siku ikafika, basi ndio niweze kumaliza, haya maono yakaweza kuzaliwa, yule mtoto akaweza kuzaliwa. Na Biblia inasema ya kwamba kukaonekana ishara ingine kule mbinguni, na joka kubwa akajitokeza katika mahala pale, joka nyekundu, joka aliye na waka, alikuwa anawaka moto. Na Biblia inasema ya kwamba huyu joka akamfuata yule mama aliyekuwa anazaa mtoto, anategea yule mama anayezaa mtoto. Na ajenda yake ilikuwa ya kwamba huyu mama akizaa yule mtoto, yule joka akaweze kumumeza. Maono yako iko na maadui wengi sana. Nataka uelewe hivi, maono yako ya jamii yako na maadui wengi, maono ya biashara yako na maadui wengi, maono ya huduma yako na maadui wengi. Haleluya! Na haya maadui wanategea, wanategea, wanataka kumaliza yale maono, wanataka kufrustrate yale maono, wanataka kumeza yale maono. Wengine wameapa ya kwamba mtoto wako hatazaliwa, wengine wameapa maono yako haitatawala, haitaonekana. Wengine wameinua mpaka madhabahu, katika madhabahu za giza wameinua dhabihu katika mahala pale na kutaja maono yako na kutaja mtoto wako ili asikaweze kuzaliwa, na hata akizaliwa wahakikishe ya kwamba yule mtoto amekufa. Wanakuinda, wanakufuata ili waweze kukufrustrate, ili waingize utasa katika maisha yako, ili waingize ukame katika maisha yako, ili waingize kung'ang'ana katika maisha yako, ili waingize kuomboleza na kilio na mateso katika maisha yako. Maadui wanayekuinda siku ya leo, tunatangaza sasa kwa uwezo na kwa nguvu za Bwana, tunawakemea, tunawakemea kwa moto. Kila mtu inua mkono, sema nyuma yangu: Mungu Baba, katika jina la Yesu, mtoto wangu, yale maono umeweka ndani yangu, hebu weka mkono moja kwa tumbo, hiyo ingine uinue juu. Ndio hiyo, ndio hiyo. Weka mkono moja kwa tumbo, ile ingine uinue juu. Sema, mtoto wangu, yule yale maono umeweka ndani yangu, ninatangaza kwa jina la Yesu, atazaliwa. Hata wachawi wakilia, atazaliwa. Na sasa kwa jina la Yesu ninawakemea maadui wote wa hatima yangu, maadui wa maono yangu, wale wanasema ya kwamba mtoto atazaliwa, ninawakemea na ninatangaza kwa jina la Yesu, maono yangu yatazaliwa, maono yangu yatatawala, maono ya hii huduma yataweza kutimia katika jina la Yesu. Hii kanisa itamalizika na tutajenga hata ghorofa ya pili na ya tatu na ya nne na ya tano katika jina la Yesu, na haitazuiliwa na haitacheleweshwa katika jina la
Kile Mungu ameweka ndani yako lazima itaishi. Biblia inasema ya kwamba yule mlango Bwana mwenyewe amefungua, hakuna mtu anaweza kuifunga. Amen. Ule mlango Mungu amefungua ndani yangu, hakuna mtu anaweza ifunga. Na hiyo ndio imani yangu na hiyo imani yako, ya kwamba ule mlango, ile nafasi Mungu amekupatia katika maisha haitazuiliwa.
Hautanyang'anywa haki yako, hautanyang'anywa urithi wako, hautazuiliwa kufaulu. Amen. Wewe umeanzisha biashara na biashara yako kamezaliwa, uamini ya kwamba hiyo biashara itatawala katika mji huu na katika kaunti hii na katika taifa hili, na huyo mtoto hatanyongwa, hatauawa, hatamalizwa. Najua nyoka kazi yake ni kuua kwa njia ya kunyonga. Inanyonga, inaua, alafu inameza.
Halo, sema mtoto wangu hatanyongwa, maono yangu yataishi, watoto wangu watakuwa mashujaa
na watatawala katika nchi hii, katika mataifa, katika jina la Yesu. Maono yao hayatanyongwa, watatawala na kumiliki milango ya maadui wao katika jina la Yesu. Wataishi, watatawala, hawatazuilika. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Sasa ninatangaza nyoka.
Nyoka ni ishara ya uchawi. Nyoka huwa inaleta ishara ya uchawi,
na ushirikina yeyote imeinuliwa kinyume na maono yako, kinyume na biashara yako, kinyume na nyumba yako, kinyume na maisha yako. Leo tunaakisha moto, leo tunaakisha moto, leo tunaakisha moto. Kila aina ya ushirikina imeinuliwa ya kukupinga, ya kukuzuia, ya kukuchelewesha, ya kunyonga maono yako. Kila aina ya ushirikina leo tunainyonga na moto, tunaichoma na moto. Semeni fire! Semeni fire! Semeni fire! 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 Kila aina ya ushirikina imeinuliwa ya kupingana na wewe, ya kupunguza spidi yako ili wakucheleweshe, ya kukufungia milango, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunatangaza ya kwamba kila aina ya ushirikina ichomeke, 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 ichomeke. Kila aina ya nyoka tunaigonga kichwa, tunaigonga kichwa, tunaikanyanga kichwa. Hebu gongesha mguu chini, sema ninakanyanga nyoka kichwa, nakanyanga nyoka kichwa. Ushirikina yao, uchawi yao, tunainyonga, tunaichoma katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua mkono, sema nitafaulu, nitatawala, sitazuiliwa. Roho ya uchawi, roho ya ufukara, roho za madeni hazitaniona, hazitanitawala. Madhabahu ya kukataliwa haitaniona, haitanifuata katika jina la Yesu. Wewe ufukara, chomeka na moto, chomeka na moto. Wewe magonjwa, chomeka na moto. Wewe umaskini, chomeka na moto. Wewe kukataliwa, wewe madhabahu ya kukataliwa, chomeka na moto, chomeka na moto. In the mighty name of
Sema mimi sitakataliwa, sitakataliwa na mchanga,
sitakataliwa na pesa, sitakataliwa na biashara, sitakataliwa na ndoa, sitakataliwa na masomo, sitakataliwa na kazi, sitakataliwa na huduma, sitakataliwa na wafalme, sitakataliwa na mataifa. Mimi nitaishi, mimi ninatawala kwa jina la Yesu. Kila madhabahu na maagano ya kukataliwa kutoka leo, chomeka, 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 chomeka.
Yes, in the mighty name of Jesus.
Kuna kitu baya kama kukataliwa, na leo ninavunja maagano na madhabahu ya kukataliwa. Leo nimekanyaga kwa hii madhabahu na nimetangaza kama vile Mungu anavyoishi milele, hii madhabahu haitakataliwa katika mji huu,
Haitakataliwa na wafalme, haitakataliwa na mataifa, haitakataliwa na watu wa Mungu. Tunafungua milango ya mashariki, tunafungua milango ya magharibi, tunafungua milango ya kaskazini, tunafungua milango ya kusini, tunafungua kila barabara. Tunatangaza ya kwamba hii madhabahu ipate kibali, hii madhabahu kwa damu ya Yesu itatawala, kwa damu ya Yesu itatawala. Tunafungulia milango wafalme na mataifa na mataifa. Neno la Mungu linasema milango yako haitafunguliwa kamwe, haitafungwa kamwe usiku na mchana, ili mataifa wakaweza kuingia wakiongozwa na wafalme wao, wawaletee dhahabu na fedha. Ninatangaza kwa hii madhabahu kutakuwa kongamano ya wafalme, kutakuwa kongamano ya mataifa, kutakuwa kongamano ya watu wa Mungu, wakija kuabudu Mungu, wakija kutafuta Mungu, wakija kukombolewa, kuokoka, kutuhudumia Bwana. Yes! Maagano yote ya kukataliwa, catch fire now, catch fire now. Tunanenea anga ya mahala hapa, anga, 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 anga ya makutano. Wewe tunakunenea ya kwamba hii madhabahu imepata kibali kutoka leo, imepata kibali kutoka leo. Ninanenea mchanga wa makutano ya kwamba ikaweze kujua hii madhabahu leo tumeiunganisha na agano la damu ya Yesu, na agano la damu ya Yesu, na tunainenea kibali, tunainenea kibali kutoka leo. Hii madhabahu ni ya kupendeza na kukubalika, na hii maono itaishi, itatawala, itaishi na itatawala
in the name of Jesus. Na wale wote wamezaliwa kwa hii madhabahu wapate neema ya kutawala.
Biblia inasema nao wana wa watakatifu watakuwa mashujaa katika nchi. Wana wa watakatifu nao watamiliki milango ya maadui, watamiliki milango ya maadui.
Muende mumiliki sokoni, muende mumiliki na mtawale katika jamii, muende mumiliki na mtawale mahali Mungu amewaweka. Unastahili kujielewa. Wewe sio mtu wa kukaliwa, wewe sio mtu wa kukaliwa, wewe ni mtu wa kutawala.
Salimia mwenzako, mwambie wewe ni mtu wa kutawala. Wewe
Salimia mtu, wewe salimia mtu, salimia mtu, nimesema usalimie mtu, mwambie wewe sio mtu wa kutawala, wewe sio mtu wa kutawaliwa, wewe ni mtu wa kutawala. Hebu shika mkono vizuri, mwambie wewe sio wa kutawaliwa, wewe ni wa kutawala kwa jina la Yesu. Wewe sio wa kutawaliwa na wachawi na maadui wa hatima yako. Wewe ninakuona, wewe ni wa kutawala, na kutoka leo maagano yote umewekewa ya kukutawala, ya kukutesa, hiyo maagano leo moto. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Kila uchawi ndani yako ichomeke, ichomeke, ichomeke in the name of Jesus.
Haleluya. Inua mkono, sema mimi ni wa
kutawala
ndani ya Kristo Yesu. Ninaakilisha ufalme wa mbingu na nitatawala mahali popote
Mungu ameniweka, ninakataa kuonewa na kutawaliwa na wachawi na maadui wa hatima yangu. Huduma yangu itapenya, kazi yangu itapenya, mtoto wangu atazaliwa, ataishi, atatawala, hatazuiliwa. In the name of
Haleluya. Hebu inua mkono, sema: Mungu Baba, mimi sitakataliwa katika mji huu na katika hii taifa. Mimi sitakataliwa, watoto wangu hawatakataliwa.
Sitakataliwa na anga, sitakataliwa na chakula changa, sitakataliwa na maji, sitakataliwa na hewa, sitakataliwa na watu. Ninakataa kukataliwa. Sitakataliwa na utajiri, sitakataliwa na mashamba, sitakataliwa. Pendeza, nimepata kibali kwa sababu damu ya Kristo imenifunika, imenitawala, iko chini ya agano ya damu ya Yesu, na kwa hivyo sitakataliwa. Ninakataa kukatia watu watatu, waambie nimekataa, mimi nimekataa kukataliwa. Simama, simama, usalimie watu watatu, simama na uambie mimi nimekataa kukataliwa, nimevunja maagano ya kukataliwa. Be serious, be serious. Amua na moyo wako, mwambie mtu nimekataa, nimevunja maagano ya kukataliwa, maagano ya kukataliwa nimeyavunja, sitakataliwa na pesa, na biashara, na anga, na chakula, na afya, na huduma, sitakataliwa na jamii.
Hey, hey, hey. Hebu jiombee, hebu jiombee.
Dakika mbili tatu, ukiwa umesimama jiombee. Kataa kukataliwa Bwana, ndio uwe na jamii, ndio utajirike, huduma yako isimame. Usinyamaze dada, usinyamaze ndugu, pigana na hiyo roho ya kukataliwa, pigana na madhabahu ya kukataliwa, pigana nayo. Ripashakarababu utalibazanduria mama kanda rabashanda ribishikibidikaria mama kanda robo shandulubuzuya ria mama kutalibazando riba chakarababu ribazando urebeshekelebezantara mazika rama chakarababu kotala mazaya ria mama kanda rabashanda rama chakarababu kotulubuzuya rimazia rebeshekebebe kantu oria mama kanda la mazaya rama chakarababu. Omba, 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 usinyamaze, usinyamaze. Kuomba ni kufungua mdomo wako kumulilia Bwana, hata kama hujaokoka, mulilia Bwana leo, atakuokoa. Hata kama ulikuwa umevunjika moyo, leo ninakuunganisha na agano jipya la tumaini, la tumaini. Yeah. Rimashanda ya mama
Utulubuzandu.
Uria mama kanda rabashanda rama chakarababu kutalibazia maburi bashanda ya mama kanda rabashanda rama chakarababu ribazandu uria mama kanda labazaya rama chakarababu kutulubuzonturia mama kutalamazaya ria mama kanda rabashanda rama chakarababu ribazandu uria babu rebeshekelebezandu uria mama kanda rabashanda rama chakarababu ria mama kutalibazia rebeshekelebezandu uria babu ribachakarababu kuria mama kutalamazaya mama kanda rama chakarababu.
Thank you, Jesus.
Sasa tunatangaza nakaliwa na mji huu atakata ukubali huduma yake
Katika jina la Yesu, wale wote wanaongea vibaya, wanachora na vibaya, wale wote walikuwa wameapa ya kwamba atasimama, atatawala, tunavunja maagano yao, mishale yao ya magonjwa, mishale yao ya mauti, tunayachoma, tunayakamata, tunayachoma
In the name of Jesus.
Kalababu. Oh,
That's why we are here today. Hiyo maono tunaifungua. Mtoto lazima azaliwe, aishi na atawale. Mambo matatu: mtoto lazima azaliwe, aishi na atawale. Hakuna kuteleza tena. Kuteleza, kuteleza hakuna. Salimia mwenzako, mwambie mambo ya kuteleza kwisha.